Mimi nimekuja kukutembelea kakaangu, na moja nimekuja kukupongeza kwa namna ambavyo umepambania afya yako, lakini kwa hatua kubwa ya kutokuwa mbinafsi, kwamba hujaishia tu kupambania afya yako, kupitia katika matibabu uliyoyapata umeona kuna wenzangu pia niwakumbuke walio na changamoto wanaopitia, na hatimaye kuweza kuanzisha NGO yako.
Karibu sana.
Sikuweza kushiriki kwa sababu nilikuwa niko nje ya mji wa Dar es Salaam, lakini tuliwasiliana. Kwetu sisi bado ni kaka yetu na inspiration, na ndio maana nikasema kwamba Mheshimiwa Rais aliona fahari kushiriki mkono wa heri kwako kwa sababu ya namna ambavyo wewe na umefanya siasa zako vizuri tu, huna ugomvi na mtu na ndio maana hata mimi nikasema na mimi nitatoa mchango wangu kukusapoti kwenye ndoto ulionayo, lakini kikubwa nimetimiza ahadi na niliahidi siku ile nitatoa milioni 10, na yuko mdogo wangu mwingine ambaye nilipomwambia naenda kwa kaka yetu, na akasema naomba na mimi unipelekee mchango wangu wa milioni 10. Sasa mimi nasema ukibeba ahadi ya mtu kaitekeleze.
Sasa
Na kupitia kwako naamini tukio lile lilikuwa na watu wengi waliokuja kushiriki na zikatangazwa fedha, zimepatikana fedha kadhaa. Nitumie muda huu tu kutoa rai, kama kuna wengine walioahidi hawajatimiza ahadi zao. Mara nyingi ahadi wanasemaga ni deni, na ukiahidi kwenye ukumbi kama ule, maana yake umetangaza kwa dunia ya kwamba fulani sasa tumewezesha NGO yake kuchangia kiasi kadhaa, na Watanzania wenye mahitaji wataenda kwa Professor Jay kusema bwana wewe tuliona. Sasa kumbe wakati mwingine watu wanatoa ahadi afu ahadi zao hawafanyi nini?
hawatekelezi.
Hawatekelezi. Nikuombe ukiona na kupendeza, wale ambao waliahidi wewe nipe majina yao, mimi nikusaidie kufuatilia. Asifuatilie shemeji peke yake. Lakini pia niwaombe tusisite na tusichoke, tuendeleze utamaduni wetu wa kupendana. Vyama visiwe mipaka, kabila isiwe sababu, wala dini isiwe sababu, lakini wote kwa umoja wetu tukishirikiana tukashikamana mikono, tuna uwezo wa kuvuka kama ambavyo tumevuka kwenye mambo mengine ambavyo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukafanya vizuri. Nimefika huku Mbweni unapokaa, na mimi ahadi yangu kama mdogo wako kutoka huku Mbweni kwenda kufanya dialysis kule Muhimbili ni mbali, na kuahidi kaka yangu nitakutafutia nyumba uhamie mjini. Na tutailipia kodi hiyo nyumba ukae mjini, kama ni Upanga, kama ni Oysterbay, Masaki, isizidi Magomeni, iwe sehemu ya karibu. Nyumba yako hii itafanya kupokea wageni wengine, lakini wewe uhamie kule.
Ninakushukuru sana kwa kutimiza ahadi yako.
Ndio, ndio.
Ni kweli unavyosema, wengi wameahidi, lakini bado wengi bado wanasuasua, bado wengi hawajatupatia michango yao. Watu ni wengi sana wana matatizo haya, na niseme tu sasa hivi tumepata barua karibu 600, watu wakituandikia barua wakituomba msaada kwa kufanya dialysis.
Oh.